Mwoyo yufimba kutswa. Nekhole ndie, nekhonye ndie. Abandu abene betsirana mabalarandukhanga amakhuwa. Ekhole ndie. Siesi ndalalondakho. Sionyola nendondelekho. Shemuli nako. Tunataka tuwe na heshima ya gate. Siasa yetu hapa has nothing to do with the county. Sisi tumekuja pamoja makubwa. Makubwa. Makubwa sana ya kuhakikisha heshima ya mtu wa magharibi inasimama. Maendeleo hatutumiwi kura zetu going forward. Our vote will count. Sio mtu kusema wacha nipate hii, nipate hii ya walio wamesambaratika, Oparanya yako huko, Wetako huko, ndio hawa. Na leo hii ni vile Musalia alishikika, Mheshimiwa Prime Cabinet, lakini tuko na baraka zake hapa. Next time mtamuona amekaa hapa. Tushike heshima. Tukianza kufuata juvenile young politicians, I'm 55. I know what I'm doing. Vijana wadogo na young politicians ambao wamekuja juzi, mimi mmesikia nimekuwa diwani 2003, 2007, nilikuwa campaigner wa Kulundu in 1997. I've been around to nurture someone afike kama Wetangula, afike kama Oparanya, afike kama Musalia is not as easy as you think. Unaweza tusi, unaweza weka matusi yako, but let me tell you, it may not be easy to get to their level. Na hao ndio Mungu ametupea. Na wamekaa hapa. Siasa ya kupigiwa makofi kwa matanga, ukitusi watu. Nowadays I'm very careful kupigiwa makofi because hao wananchi ni werevu. Unaweza fikiri unapigiwa makofi ya kura, kumbe ni makofi kwa sababu ya a comedian. You are a comedian. Na sasa tuko na comedians kwa siasa. Kazi yao wakiamuka kutusi Wetangula, wakiamuka kutusi Oparanya, wakiamuka wanatusi Khamala. Those are comedians. Leadership is here. Na mimi kama mbunge wenu, kama bishop wenu, I am pointing you here. Speaker ako hapa. A bird in the hand is better than many in the forest. We already have a speaker, we have a CS, we have a prime cabinet. Katabe nafuananga arie. Owuwo no uwo. Owuwo no uwo. Kata abantu bamonye barie na kumwanda yoho. Kata banyeche barie. Kili ndi ulaza munzu na njenya yekulo mulyango. Eshanje nesha kweselo. Mulaulira. Yale maneno watu wanakuja kwa matanga wakitusi hawa na sisi tukipiga makofi, we are killing our generations. God will say, I gave you the number 3 of the country. Mkampigia makelele, mkamtusi, you don't deserve number 2, you don't deserve number 1. Tukue majeshi yao. Mtu akija kwa matusi, mnamwambia we are grooming Weta, we are grooming na matusi, tusi akina Khamala. Hao wengine wachana na wao. That is where we are as a people. Therefore nisiende mambo mengi. I thought niseme hiyo kama bishop wenu na msikie sauti yangu. Siasa ya kufagiliwa kwa sababu ya hewa ya vyama, tumekuwa werevu. I am not afraid to say it in my compound. Siasa tu ya kutufagia na mtu anasema wache ni create hii ndio watu watolewe wengine waingie. Hapana, we are now looking at leadership qualities za watu. Mtu anaweza leta nini kwa meza ya kisiasa? Hiyo ndio mambo ambayo tunaangalia. So tufanye hivyo, na Baba wa Roma, kwa niaba ya watu wa Lurambi tunakuomba. Tuko na, najua wewe ndio mkubwa wetu. Na watu wengine tukitembea na wewe wanasema ho, ndio hao wameingia Ford Kenya. This one is beyond Ford Kenya. Ford Kenya ni kama kanisa yangu ya Cornerstone. Lakini sasa mabishop wako hapa makanisa yote. He is our speaker. He is our boss.
Tutatembea na yeye every day, every night. Tukiunda mambo ya bunge, yeye ndiye amebeba budget ya Kenya. Na kwa niaba yenu nimuombe kitu ama niwache tu? Niombe. Kwa sababu ako na supplementary, hatutaki kumuomba vitu vizito vya kumsumbua. Hapana, tumuombe hanging fruits. Speaker, tungali na giza. Sisi tunaomba transformer. Hiyo tu, hiyo ndio tunaomba. Barabara C41 tumeongea na president, hata tumekuwa naye jana jioni, imetokea kwa mheshimiwa wangu inakuja. Hiyo ile ilikuwa inatusumbua hapa, tunaona contractor amerudi, it is moving. Ni kusukuma yeye afanye kazi nzuri. But stima number one. Alafu tuko na bridge hapa kwangu tu, hata ni aibu. It's a major road connecting Lurambi and Navakholo. The bridge imekatika katikati. Na ni low volume bridge. Hii inaenda Isume ya ukitoka Kisiru. Hiyo vitu ndogo tu, na taa tupeleke kwa soko moja kama hapo Ikonyero wapate mwangaza, na visima viwili ya maji. Hatuwezi kukuweka mambo mengi. Hayo ndio mambo ambayo mimi nimeona niombe, na nichukue nafasi hii nikaribishe secretary wetu kwa upande wetu wa caucus na pia chairman wetu Nabii Nabwera. Na Nabii uno is a fighter. Mkamleta omsatsa uno afwanane omubiri omuti lakini ndekituli hyomundu. Huyu hata kwa maofisi yote, hata nikisumbuliwa yeye ndio anatumwa kwenda kunitafutia.
Hao wataangalia aje huku na watu wako huku?
Na kuomba ukuje hapa
Majaji sio hawatawatumia akili.